Ni mtu ya Mungu. Akadanganya vijana, mnakumbuka mahaslas wote, mama bora wote wakadanganywa, watu ya bodaboda wote wakadanganywa, hata sisi viongozi tukadanganywa, na hata watu mapastors wote na mabishopu wakadanganywa. Hatukuwa najua hii mtu anaweza kuwa na uongo sampuli hiyo, na mumesikia ulimwengu mzima, yeye ndio namba 2 kwa ufisadi, na ufisadi na uongo yote inaenda pamoja. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza sema mwingine alikuwa mjinga, kwa sababu tulidanganywa sisi wote. Mimi nataka niwaambie, sisi watu ya mlima tumeapa, vile yeye alitudanganya, hatuwezi rudisha kidole pahali iliumwa. Vile alitudanganya, naye sisi tunamngojea 2027 asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, lazima Kasongo aende Sugoi mapema na mapema na mapema. Mnakubaliana na sisi? Hebu nione kabisa kama mnakubaliana na sisi. Alafu kuna kitu kingine, kuna kitu kingine. Hatukuwa najua yeye ako na roho ya kuua watu. Vile vijana wameuawa kama yeye ameona kwa macho yake. Jana tulikuwa kwa City Mortuary tukiwa na mkubwa wetu hapa Bwana Kalonzo Musyoka, kuona wamama ambayo wanatafuta watoto wao huko. Vijana mlisikia Mlolongo 4, tumesikia mwingine pia amechukuliwa huko Kaiti. Mimi nataka kukuambia ile hofu iko huko ni mbaya sana. Wanaua watoto na kinyama, na tuku nafikiri Ruto mwenyewe akiwa mzazi anaweza angalia kama watoto wengine wanauawa. Na mimi nataka niwaambie, tafadhali nyinyi mkubali huyu Kasongo, hiyo hadithi ya Kasongo tusahau na tusahau 2027, tufikirie mambo mengine. Mumekubali? Mnakubali? Hebu nione tena kama sisi wote tuko kichwa moja. Alafu niwaambie kitu kingine, kwa sababu hiyo lazima tunasema, yule mtu ambaye amehitimu kabisa kwa experience akiwa na miaka mingi kwa bunge 28 years, ni huyu mzee mnaona hapa, na huyu ndio aliongoza na Kibaki, huyu ndio nchi ikapata maendeleo na tukapata masomo ya bure. Hebu tupigie Kibaki makofi wakiwa na Kalonzo Musyoka tafadhali. Hawa ndio waliongoza hii nchi, ikaonekana nchi iko na tofauti, si ndio?